Ya Coral Paints Tanzania wanakuambia bwana, chimbo la wapaka rangi. Sasa bwana, leo kwanza majira ya saa 8 za mchana pale kwa Mbiki kuna zoezi moja la semina fupi kwa ajili ya mafundi wa rangi wa kanda ya huku. Hili zoezi ni Tanzania nzima, lakini leo tuko kanda ya Chanika. Kwa hiyo tunatoa mafunzo bure. Mimi nakualika leo, kama ni fundi basi usogee pale uje kujifunza pia. Kama kuna kitu ambacho unatamani kuuliza utauliza.
Karibu kakaangu.
Karibu pale kwa Mbiki kuanzia majira ya saa 8 za mchana utakuja. Basi mwanangu uje uweze kujifunza mambo matatu.
Anaweza akaja likaja likafungulia kikao likajua nini kinaendelea.
Mimi sina mengi ya kusema, napenda kuwakaribisha wote walioko hapa. Ni wataalamu kutoka Coral Paints, watatuelekeza aina mbalimbali za rangi, lakini watatuongezea ujuzi katika kutumia rangi za Coral Paints.
Tunaposema rangi tunamaanisha nini? Nini maana ya rangi?
Rangi naweza kuzungumzia kama kitu ambacho kinakuwepo mahali ambapo pameandaliwa kwa lengo au dhumuni la kutafuta upendezeshaji.
Rangi ni kitu chochote kile, kikipakwa kwenye eneo lolote lile, kina uwezo wa kushika na kufunika. La wapaka rangi.
Square mita moja, Lita 1 ya PVA inakwenda kwa ukubwa wa square mita 3.5 kwa koti moja.
Lita moja.
Lita moja ina square mita 12.
Sema tuwe na vijana ambao wanapokea.
Haya, kwenye swala zima la ratio unaweka 4 1 1 au 4 1 1, kwa maana kwa lita 4 unaweka hana lita 1 na tina lita 1. Hapo unapata mchanganyiko.
Anapozungumzia clear, 2K clear, anamaanisha kwenye upande wa gari. Kwa hiyo ukimaliza kupiga rangi yako, aidha ni metallic au rangi nyeupe, nyeusi, gari unapiga. Baada ya pale ukija kupaka clear, ina maana inaenda koti moja. Na kwa rangi yako imekamilika na chombo chako kinang'ara.
So niwaombe mafundi, siku zote ukipata order, pima eneo lako lile ambalo unapaka rangi, alafu hakikisha kwamba rangi zitakazotumika pale ni ndoo 100, jua kabisa ni ndoo 100. Si mnajua square meters mafundi? Si mnajua kupima?
Ukipaka hiyo rangi ya red Red oxide kwenye dirisha langu halishiki kutu.
Red oxide, yeah.
Paka Sun Sealer ya Coral katika fanicha. Fanicha yako inakuwa katika hali ya mng'ao hata kabla ya kuweka varnish.
Kwa majina naitwa Martin Matthew Kanyenye, ni fundi wa rangi za magari na nyumba pia. Ninapenda kuwashauri mafundi wenzangu watakaposikia semina ya chimbo la wapaka rangi wasikose. Kuna vitu muhimu na vikubwa sana ambavyo watajifunza, vina manufaa hasa kwa sisi ambao ni mafundi.
Habari, naitwa Diana Joseph, ni balozi wa Coral Paints kutoka kampuni ya Insignia. Tunapenda kuwashukuru sana, tunatoa shukrani zetu kwa mafundi kwa sababu wametupokea vizuri, lakini pia tunawashukuru Coral Paints kwa kutengeneza bidhaa ambazo ni nzuri, kwa sababu mafundi wetu wamekuwa wakizungumzia vizuri na zina matokeo mazuri.
Kwa majina naitwa Janet Nkya, ni afisa mauzo wa kampuni ya rangi ya Insignia Limited almaarufu kama Coral Paints. Lakini kwa leo naishukuru Coral Paints kwa kuweka semina hii kwa ajili ya mafundi katika eneo la Chanika, na ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya yatawasaidia mafundi zaidi na kuwaongezea uelewa juu ya matumizi sahihi ya rangi za Coral Paints.
Kwa jina naitwa Frankie Anton. Nilikuwa trainer kwenye haya mafunzo. So nashukuru kwa uwepo wingi wingi kweli wa mafundi, walikuwa wengi ni zaidi ya 100 na kitu, na wameshukuru hii training Na wanaomba kama kuna uwezekano tuweze kutengeneza training nyingine ambayo itawafaa kwa ajili ya mafunzo haya ya rangi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Moja, mbili, tatu, chimbo la
Rangi.